Licha ya vikwazo vinavyoendelea kuongezeka kutoka kwa nchi za magharibi vinavyolenga kuiadhibu Russia kutokana na vita vyake nchini Ukraine, kuongezeka kwa mahitaji ya uagizaji wa nishati ya Russia kumesaidia kudumisha uchumi wa nchi hiyo unaozongwa zongwa na vikwazo. China na India, ambazo zote zimekataa kulaani Russia au kuiwekea vikwazo kutokana na vita hivyo, zilikuwa wanunuzi wakubwa wa mafuta ghafi ya Russia mwaka jana. Uagizaji wa mafuta ghafi ya China kutoka Russia uliongezeka kwa asilimia 8 mnamo mwaka 2022, sawa na mapipa milioni 1.72 kwa siku, kulingana na data za forodha za China, na kuifanya Russia kuwa muuzaji wa pili kwa ukubwa huko Asia ya Mashariki. Kpler, kampuni ya kuchanganua soko la bidhaa, imekadiria kuwa China itaagiza mapipa milioni 5.62 mwezi Februari na kushinda ile ya awali ya juu zaidi. India, ambayo imeibuka kuwa mteja mkubwa zaidi wa mafuta ya Russia pia, mnamo Januari iliweka rekodi ya kuagiza mapipa milioni 1.4 ya bidhaa hiyo, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya asilimia 9 kutoka mwezi Disemba mwaka jana. Wachambuzi wanasema mpambano kati ya Russia na nchi za magharibi bado mkubwa.